Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alqail laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allahu kathira. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alladhina tabauhu bi ihsani ila yaumiddini, amma ba'd. Leo tunaendelea na darasa letu la pili, sehemu ya pili. Hatujafika ndani ya kitabu hichi katika somo la tatu, bali tupo katika kipande cha darasa ya pili, na leo ndio tutakamilisha lile somo namba 2. Rajaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama baada dhalika mudhtariba, alirudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya kupata kibano kikubwa kule pangoni, hali ya kuwa amenyongeka. Yarjufu fuaduhu min alkhawf, unadunda moyo wake kutokana na hofu. Alladhi hasala lahu inda ru'yati almalak, ambayo imempata yeye baada ya kumwona malaika. Wadakhala ala zawjihi Khadijat, ana akaingia nyumbani kwa mkewe Bibi Khadija. Waqala zammiluni, na akamwambia mkewe nifunike. Fazammaluhu hatta dhahaba anhu alkhawf, wakamfunika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mpaka ikaondoka kwake yeye hofu kubwa aliyokuwa nayo. Fa akhbaraha bima hasala, akawaeleza mambo yaliyompata. Faqala lahu abshir, akasema faqalat lahu abshir, akamwambia Bibi Khadija, furahi ya ibn ammi, ewe mtoto wa ami yangu, wathbut, na gangamara, kuwa na nguvu. Fawalladhi nafsi Khadijata biyadihi, fawalladhi nafsu Khadijata biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Khadija iko katika milki yake. Inni la arju an takuna nabiyya hadhihi al-umma, hakika mimi natarajia utakuwa nabii wa umma huu. Maneno haya anasema Bibi Khadija akiwa anamfariji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tafrija ya ukweli kabisa, kwamba kwa yale mambo yaliyompata na maelezo aliyoyaeleza, namna gani mambo yaliyomkuta kule pangoni, moja kwa moja akabaini kwamba huyo aliyemtokea huko si mwingine, itakuwa yule anayewajiajia watu ambao wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhahabat Khadijatu, kisha akaondoka Bibi Khadija ila ibn ammiha, akaenda kwa mtoto wa ami yake ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Waraqa ibn Nawfal, ilikuwa anaitwa Waraqa ibn Nawfal. Wa kana qad arafa kutuba samawiyata, na alikuwa amejua amevitambua vitabu vya Mungu vya mbinguni.
Wa qaraa at-taurata wal injil, aliisoma Taurati na Injili. Fa akhbaratuhu, akamwambia bima akhbaraha. Wa qaraa Taurat, na akaisoma Taurati na yule Waraka kumsomea Bibi Khadija, wal Injil na Injil. Fa akhbaratuhu, akamweleza bima akhbaraha bihi Rasulullah, yale ambayo kwamba aliyomweleza mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo aliyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasoma akayasoma katika Taurati na Injili. Faqala Waraqatun, akasema Waraka bin Nawfal, laqad jaahu namusul akbar, wallahi bila shaka huyu amemjia na namusul akbar, malaika mkubwa, alladhi kana yati Musa, ambaye alikuwa anamjia Nabii Musa alayhi salam. Wa innahu la nabiyun hadhihi al-ummah, na hakika huyu ni nabii wa umma huu. Faqul lahu falyuthbut, faqul lahu falyathbut, akamwambia gangamara, kuwa na nguvu, usiwe na hofu. Faadat Khadija, akarudi bibi Khadija, wa akhbarat, na akamweleza rasula, mjumbe wa Allah, bidhalika, kwa yale aliyoelezwa pia aliyoelezwa kwa Waraka bin Nawfal. Thumma nazala alwahyi, kisha ukateremka wahai, akateremshiwa wahai alayhi salatu wassalam, bida'wati nasi, kwa kuwalingania watu ila tauhid, katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadati llahi, na kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu wa haki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndipo akaendelea na kazi ya kuwaita watu katika Uislamu. Hili ndiyo somo letu la pili, sehemu yetu ya pili. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.